Nini yani, je, hatuna watu majasiri? Kwa nini watu walishindwa kumdai Makonda kipindi cha Magufuli? Ni kwamba jamii yetu watu sio Magufuli, wanaangalia nani yupo juu pale. Kaka Abdul.
Sio wote, ujue mfano kama hawa watu wafanya biashara and this nataka kwa watu wote nadhani wanafahamu. This I want you to understand. Wafanyabiashara ni waoga sana, yaani ni waoga sana. Mfanyabiashara ni muoga sana wa polisi, mfanyabiashara ni muoga sana wa mahakamani, mfanyabiashara ni muoga sana wa kusumbuliwa sumbuliwa. Yaani ni watu ambao huwa hawapendi yani kashikashi za kukamatwa kamatwa, za kuwekwawekwa ndani, za kupelekwa pelekwa mahakamani. Yaani ni watu ambao businessmen mara nyingi huwa hawapendi. Kwa hiyo mara nyingi huwa wakitishiwa kidogo ama wao kuona wanataka kuishi kwa usalama zaidi, huwa kama ukiwafatafata kama ni kiongozi ambaye ni mbabe kama alivyokuwaga Makonda, yani hawataki kusumbuana na wewe hata kama utatumia nguvu kuwanyang'anya, yani watakubali tu wanyang'anya, lakini ndani ya nafsi wao hawatakuwa wameridhika, hawatakuwa na namna yote ya kufanya. Mfano, mtu kama Makonda anakuja na kunyang'anya kipindi kile ambacho alikuwa ni mkuu wa mkoa, ulikuwa unaenda wapi by the way? Yani yeye labda ungesema nitaenda kushtaki TAMISEMI ili huyu mkuu wa mkoa wa TAMISEMI wanisaidie. TAMISEMI wenyewe walikuwa wanaufyata kwa Makonda. Utasema labda nitaenda kushtaki polisi, labda polisi waje wanisaidie kwamba nimenyang'anywa. Polisi alikuwa anakamata mpaka Sirro alikuwa kama vile amekuwa grabbed na Makonda. Yaani Makonda alikuwa kama vile after Magufuli ndo alikuwa Makonda. Kwa hiyo it means kama ulikuwa unataka msaada wa tatizo ambalo Makonda amekufanyia, ilikuwa mpaka pia uende, yani labda mpaka uende kwa Magufuli, mpaka uende kwa Magufuli, Rais, Mheshimiwa Rais, mimi Makonda kanidhulumu. Sasa mkoga mnajua nyewe wenyewe namna mtoto pendwa alivyokuwa anazungumziwa. Yaani ukitaka umuuze na Magufuli kipindi hicho, mzungumze Makonda. Kipindi ambacho tunazungumza kuhusu vyeti fake, Makonda.